Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika masala sticks za muhogo na za viazi kwa njia rahisi na tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa masala stick, nitaanza kutengeneza masala stick za muhogo. Hakikisha umekata muhogo wako na kuosha vizuri, na kisha tutapara ama tutagrate muhogo wetu kwa kutumia grater kama hii kama unavyoona katika video. Baada ya dakika 3 ama 5 tumeshamaliza kupara ama kugrate muhogo wetu kama unavyoona katika video. Na sasa tutatengeneza viazi vyetu. Kwa mahitaji ya viazi nitatumia viazi vinne vikubwa vya kiasi. Utavitoa maganda alafu utaviosha vizuri. Ukishamaliza kutoa maganda na kuosha viazi vyako vizuri, kisha utachukua greta yako na utapara viazi vyako kama unavyoona katika video mpaka umalize viazi vyote. Baada ya dakika 5 hivi tumeshamaliza kupara viazi vyetu kama unavyoona katika video, na sasa tutaosha viazi vyetu na muhogo wetu katika maji ya kawaida. Katika bakuli la kiasi utaweka maji ya kawaida yanayotoka katika mfereji ama maji mengine, alafu utaweka viazi vyako na utaviosha kiasi cha dakika 1 mpaka 2. Ukishamaliza kuosha utazitoa maji na kisha utaweka katika kitchen towel. Kama unavyoona katika video nimeshamaliza kuosha viazi vangu na muhogo, alafu nitazikausha kwa kutumia kitchen towel. Na sasa ni wakati wa kuchoma viazi vyetu na muhogo katika mafuta. Katika pani yako ama katika karai lako la kiasi utaweka mafuta. Yawache mafuta yapate moto. Yakishapata moto utaweka viazi vyako na utazichoma kwa moto wa kiasi mpaka ziive na kupata rangi nzuri ya golden brown. Kama unavyoona katika video nimebadilisha karai kwa sababu pan ile ilikuwa ndogo, na utakaanga viazi vyako ama muhogo wako mpaka zipate rangi nzuri ya golden brown kama hii, alafu utazitoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Ukishamaliza kuchoma masala stick zako za viazi, kisha utachoma muhogo wako kwa moto mdogo mdogo mpaka ziive na kupata rangi nzuri ya golden brown. Baada ya dakika 5 hivi masala sticks zetu za muhogo ziko tayari kama unavyoona katika video, na utazitoa katika mafuta uweke kando katika bakuli ama katika sahani. Kwa kutengeneza masala sticks zako ziwe na ladha nzuri, nitaweka chumvi kijiko kimoja cha chai, limau ya ndimu kijiko nusu cha chai na masala kijiko kimoja cha chai. Unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza, hapo ni wewe mwenyewe, na utachanganya masala stick zako vizuri.
Ukishafika hatua ya hapa, unaweza kuongeza mahitaji mengine ikiwa ni njugu ama ikiwa ni majani ya curry, na masala sticks zetu ziko tayari na andaa katika sahani. Na masala sticks zetu za viazi na muhogo ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri na ni tamu, ni tamu sana ajabu, na enjoy masala sticks zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukia's Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.